Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday CCM. Happy birthday to you. CCM oye!
Sasa ndugu zangu, leo tunafanya maadhimisho ya uzinduzi wa kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kufikisha miaka 48. Hiki chama wakati kinazaliwa kilikuwa kina malengo ya kuwatumikia Watanzania. Moja ya malengo ilikuwa ni kusimamia haki za wananchi. Kweli si kweli? Si mnafahamu hivyo? Pia ilikuwa ni kuondoa dhuluma, kuondoa unyanyasaji. Kumbukeni huko nyuma huko tulikuwa tunaongozwa na wakoloni. Kwa hiyo ilipochukua TANU imetuokoa, na TANU CCM amezaliwa ndani ya TANU. Kwa malengo yale yale hayakubadilika, kwamba haki, wananchi wetu wapate haki, kusiwe na rushwa, huduma wananchi wakienda wakipewa huduma, huduma zisiwe zenye kuangalia sura, zenye uonezi, zenye rushwa, lakini tulete maendeleo. Sasa tunapoadhimisha hii miaka kwamba kila mwaka tunafanya maadhimisho ya chama, huwa tunafanya tathmini kwamba je, yale yaliyokuwa malengo ya kuanzishwa kwa chama hiki tunayafanyia kazi? Je, haki wananchi bado tunaendelea kusimamia haki zao? Je, dhuluma tumezipunguza? Je, huduma ziwe huduma za shuleni, huduma za afya, wananchi wetu wanapata vizuri? Kwa tunapoadhimisha miaka ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tunafanya tathmini ya kuangalia malengo yale yaliyokuwa yamekusudiwa kama yanafanyiwa kazi kwa wananchi. CCM oye! Ikoa oye! Ni matumaini yangu tunafanya kazi. Ni matumaini yangu tunafanya kazi ya kutimiza yale malengo yaliyokuwa yamekusudiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wa Ikoa mmependelewa, hizo sauti hazitoshi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Sisi kwanza tunashukuru sana kwa maadhimisho haya kuja kufanyika katika wilaya ya Chamwino. Tunajua inawezekana maadhimisho haya yangeweza kwenda kuzinduliwa Mpwapwa, Kondoa na maeneo mengine, lakini basi kwa upande wa serikali na sisi tunaona wananchi wamepata wasaa. Mimi kamisa, ukiwaona kwanza namna walivyojitokeza, kimsingi sio kawaida yao. Uongo kweli? Wamejitokeza kwa wingi. Kwa tunashukuru sana chama kwa kuja kufanyia maadhimisho haya katika wilaya ya Chamwino na hasa katika kijiji hiki cha Makoja kwenye kata ya Ikoa. Jambo la kwanza, kama tunavyojua sasa tuko Januari 2025 na wanafunzi wengi inaonekana bado wako majumbani, wale wa kidato cha kwanza wazazi bado wanajivuta. Tuwaombe sana mjitahidi. Upendo na urithi ambao unaweza ukampa mtoto wako ni kumpa elimu. Mtoto wako aliyefaulu darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza, mwache aende shule. Na tumeanza ufuatiliaji sasa wa shule kwa shule na tunaanza kuchukua hatua. Na niwaambie tu kwamba habari njema ni kwamba wale wazazi ambao watakaoshindwa kuwapeleka watoto wao shule, tutawafikisha kwenye mkono wa sheria. Lakini pia tunafahamu kuna watoto wanaotakiwa kuanza darasa la awali na darasa la kwanza. Elimu ni bure saizi kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 6. Wananchi wote wa Ikoa na wa maeneo ya jirani mliojitokeza katika maeneo hapa, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye amebeba jukumu hili la kutoa elimu bure kwa wanafunzi hawa wa darasa la awali mpaka kidato cha 6. Kwa hiyo na sisi tumuunge mkono kwa vitendo, kwa kushukuru, manake tumepata unafuu.
Mimi kwa majina naitwa Samuel John Malechela, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma. Siku ya leo tuko katika wilaya ya Chamwino, kata ya Ikoa, ambako tunafanya uzinduzi kuelekea maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
ambapo kilele cha maadhimisho haya ni tarehe 5 mwezi wa pili, tukiwa na kumbukumbu ya miaka 48 ya kuzaliwa chama chetu. Uzinduzi wetu umekwenda vizuri sana, mwitikio umekuwa mkubwa, na hasa kwa heshima hii mkoa wa Dodoma tuliamua kuipa heshima wilaya ya Chamwino, wilaya ambayo anatoka mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tumeadhimisha vizuri, mwitikio ulikuwa mkubwa, wananchi wanabashasha, na hasa tukijua kwamba maadhimisho au kilele tarehe 5 kitakafanyika katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunazindua sisi kimkoa, lakini kitaifa pia maadhimisho yatafanyika katika mkoa wetu wa Dodoma katika uwanja wa Jamhuri panapo majaliwa. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi ili kuona namna gani maadhimisho hayo yanakwenda vizuri kama tulivyoanza katika ufunguzi wa leo. Kwanza sisi tunapoadhimisha jambo letu, CCM hatuna jambo dogo. Utajaribu kuona wenzetu wameadhimisha kwenye kiyoyozi. Yaani wanachama wao nje wanapiga kelele na kulalamika, wenyewe wanaadhimisha miaka yao mingapi? Sijui 30. Kwenye kiyoyozi wakiwa hawajui hata shida za wanachama. Lakini ukitizama sisi huku ndani tuna tofauti. Tunaadhimisha kwa kwenda kufanya shughuli za kijamii kwenye maeneo yote. Tumepanda miti, tumeongea na wanachama, tumewatia moyo na kuwakumbusha kwamba uchaguzi huu sio uchaguzi wa lele mama. Wanachama lazima tujifunge mkanda tofauti na wenzetu. Kwa hiyo sisi katika mwaka huu kwanza tumejipanga. Tumejipanga kama chama, na ukiangalia hata wagombea. Mgombea wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweka historia, ni mara ya kwanza kuleta mgombea miezi mingi kadhaa kabla ya uchaguzi. Lakini yote hii ni kwa sababu ya uwezo wake, utekelezaji wa ilani. Mama huyu kwa kweli, yeyote mwenye neno baya na yeye, Watanzania hawawezi kuogopa, na alaaniwe atakayekuwa akimsema vibaya mama huyu. Utekelezaji wa ilani kwenye kata zote, wilaya zote, hakuna mahali hajagusa. Sisi ambao tumepita pita sana huko vijijini, watu hawajui kwamba tuna shule zinabembea kwenye shule za vijijini. Kuna shule za vijijini za awali, watoto wakitoka kusoma wanalala kidogo kupumzika. Hiki ni kitu tulikuwa tunaziona kwenye international schools. Sasa kipo Tanzania na kipo vijijini. Sasa wananchi wanataka nini kama sio hilo? Mama huyu tumpe maua yake, na mwaka huu yeye na Dr. Nchimbi tutawaheshimisha kwenye nchi. Asante sana.